Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema upo umuhimu wa kuiwezesha jamii za Kitanzania kukubali kufanya tathmini ili kubaini mila na desturi ambazo zinaimarisha haki kwa makundi yote hapa nchini. Undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu Rabiamen_shoo.
Mheshimiwa Samia amesema hayo leo aliposhiriki katika maadhimisho ya miaka 25 ya shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF, maadhimisho yaliyofanyika katika ukumbi wa Serena Hotel, Dar es Salaam.
Sasa kwa ujumla ni vyema tukaiwezesha jamii ya Kitanzania kukubali kufanya tathmini na kubaini mila na desturi zote kama nilivyosema zinazoimarisha haki na kuondokana na zile ambazo haziimarishi haki. Ninafahamu pia katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu mafanikio mazuri yameanza kupatikana kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe. Kule walikoshirikishwa mafanikio mazuri yapo, na hasa kuwahusisha viongozi wa kijamii kama vile viongozi wa dini, kimila, wazee maarufu na watu wenye sauti katika jamii. Mbinu hii ienezwe sasa katika maeneo mengi zaidi, kwani itajenga uhalali wa hatua zote ambazo zitachukuliwa katika kuondoa vitendo vya udhalilishaji na ukandamizwaji dhidi ya wanawake.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema miongoni mwa mambo ambayo yako katika utekelezaji ni pamoja na kubadilisha sheria ya ndoa ili kufanyia marekebisho umri wa mtoto kuoa au kuolewa.
Lakini Mheshimiwa Rais, tumeweza kukubaliana kubadilisha sheria ya ndoa hasa kwenye kipengele cha umri wa mtoto kuolewa au kuoa. Maanake wengi wanasema tu kuoa, kuolewa, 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 hata kuoa pia. Lakini baba si mpo? Sasa hili tumelipokea, tumejadiliana na wenzetu na tumekubaliana, na sasa tumeingia msituni kuhakikisha kwamba tunalitekeleza. Lakini Mheshimiwa Rais, tumekubaliana pia kuhusiana na sheria za mirathi ambazo imekuwa chanzo cha kumkandamiza mwanamke na watoto, hasa pale baba anapofariki. Akifariki mama hakuna shida, akifariki baba ndio shida inapoanzia. Sasa tunataka tuangalie vitu vyote viwili, sheria za mirathi lakini na mila na desturi zetu. Sasa zile pale kwenye mila na desturi zetu, kama kuna kanuni zile za mila, Mheshimiwa Rais, mimi nikikutana nazo basi kwa sababu zile anasaini waziri, mimi nitafuta mara moja.
Mheshimiwa Rais, wanawake wa Tanzania kama ilivyo kwenye nchi nyingine duniani wanatoa mchango mkubwa sana, ama usema Dr. Mhoja, wanatumika kama nguvu kazi ya kilimo kwa 80%. Chakula chote tunachokula 60% wanazalisha wao, lakini wao ndio kila siku machozi na vilio na watoto migongoni kwa sababu ya mambo mengi yanayozuilika. Vitendo vya ukatili vimesemwa, mila na desturi, elimu duni ukilinganishwa na wabarikiwa wanaume. Wanaume oye!
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa WiLDAF Dr. Monica Mangoke Mhoja amesema lipo tatizo linalowakabili wanawake barani Afrika ikiwemo sheria za kimila, sheria za kitaifa na kimataifa.
Wanawake hawa waliona kwamba kuna tatizo kubwa linaowakabili wanawake wenzao wengi barani mwa Afrika, na hususan sheria za kimila, sheria za kimila mbalimbali katika hili bara la Afrika na sheria zingine za kitaifa na za kimataifa ambazo zimekuwa zikitumika kuwagandamiza wanawake na wasichana. Hata hivyo, waliona ipo haja kupitia mkutano wa Beijing uliokuwa unaandaliwa kutumia fursa hiyo ya kupigania haki za wanawake na kuhamasisha maboresho ya sheria ili wanawake waweze kupata fursa za kufaidi rasilimali zilizopo.
Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya miaka 25 ya shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF katika ukumbi wa Serena Hotel Dar es Salaam leo tarehe 20 Oktoba 2022. Rabiamen_shoo, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.